Kwa miaka mingi wananchi wa Tanzania wamekuwa wakipoteza fedha nyingi katika matendo yanayohusishwa na uhalifu, hasa kuibiwa pindi watembeapo na fedha katika miji mbalimbali nchini humo. Hatua ya makampuni kuanzisha manunuzi katika mitandao inatajwa kuwa imeleta afueni kwa raia wa nchi hiyo, ingawa mfumo wa kununulia bidhaa hizo mtandaoni sio mzuri sana kwa walio wengi. Lakini sasa mambo yameimarika, kwani kuibiwa na kutapeliwa au hata kupata bidhaa za bandia inaweza ikawa historia. Kampuni za kununua bidhaa za vyakula na bidhaa nyingine zimekuwa zikianzishwa kwa wingi.
Bado wanajaribu kuadapt kutokana na njia mwanzo zilikuwa wananunua vitu offline sana masokoni Kariakoo, lakini hii ni kitu kipya ambacho kimekuja Tanzania kwa miaka 4 sasa au 5, na jinsi ukiangalia namba za orders zinavyoongezeka siku baada ya siku, unaweza kusema kwamba Watanzania wameipokea vizuri na wako positive kuhusu online purchases.
Kampuni hizi zimewasaidia vijana wengi kupata ajira. Kijana ambaye amenufaika na ajira hizo ni Priscilla Elifas. Yeye anasema amekumbana na changamoto nyingi kwa watumiaji wa mfumo huu wa manunuzi ya mtandaoni, kwani uelewa mdogo kwa wateja husababisha hali ya kutokuelewana na wateja wao.
Unajua mtu akiwa ananunua bidhaa, kwanza kuna wale ambao wanajaribu, wako wengi sana, ananunua anajaribu. Kwa hiyo unaweza kukuta sisi tunampelekea mzigo mpaka alipo, lakini at the end of the day hapatikani au hapokei au anakwambia tu nilikuwa najaribu. Lakini pia kuna wale ambao kwa mfano kama products kama electronics, unajua ukiwa unataka kununua kitu online unafanya pia research yako kwamba kwa mfano ninataka kununua jiko fulani, kuna model number, unaingia Google labda unaangalia specifications na nini, iko hivi, unasoma vizuri, and then ukiletewa ile bidhaa unakuwa unajua kabisa umeletewa bidhaa fulani. Sasa Watanzania kuna ile ya sio wote, lakini kuna baadhi ambao hawafanyi research, kwamba analetewa bidhaa anasema hii sio nilikuwa nataka.
Lakini je, ni vipi biashara hii inawanufaisha Watanzania? Regan Elifas ni miongoni mwa vijana waanzilishi wa kampuni hii. Anasema kuna mwitikio mkubwa sana kwa Watanzania kufanya manunuzi kwa njia ya mtandao.
Naweza nikasema Watanzania wengi wanapokea oda, zimeongezeka kutoka oda nilikuwepo tangu oda 0 mpaka leo naweza nikasema oda 500 kwa siku na bado inazidi kukua. Kwa hiyo Watanzania wanaelewa wengi sana.
Hakika haya ni maendeleo makubwa kwa Watanzania. Manunuzi ya bidhaa mitandaoni yatasaidia kukuza maendeleo ya nchi za Afrika na kuokoa muda mwingi kwa watu kwenda madukani. Sasa bidhaa zitakuwa zinaagizwa na kuwafikia wateja bila kufunga safari kwenda maili nyingi kufuata huduma za maduka.